Maombi yako yawe na nguvu, ondoa roho ya choyo ndani ya maisha yako. Ukarimu ni sehemu ya tabia ya Mungu. Ukarimu, ukarimu. Ninakumbuka mimi tangu utoto nimekuwa ni mkarimu. Nilikuwa nikilima karanga, nikiivisha, mgeni akija, wakati mwingine nanunua samaki mkubwa sangara. Kule kwetu yani ilikuwa ikifika tunaona kana umemheshimu mgeni kabisa. Sangara likubwa, nyevu nyevu ile, kwa nazipenda zile. Bado niko mdogo. Na nanunua, tunapika na soda juu. Baba kana niambia, wewe vitu vyako vitaishia tu kwa watu. Kama baba, yani mimi ninapotoa ndo nasikia furaha. Na nimeendelea kuwa na tabia ya ukarimu na sikuwahi kupungukiwa. Roho ya ukarimu ni roho ya Mungu. Haleluya. Sikiliza, ukarimu unalipa. Tunaona Ibrahim wakati anakaribisha malaika nyumbani kwake, anawachinjia ndama. Haikutosha, Ibrahim alikaribisha malaika pasipo kujua. Ukarimu unaweza ukaalika, unaweza ukakaribisha malaika bila kujua. Ukarimu. Lakini ukiwa mtu mwenye kamkono kaabirika, hautatembelewa na baraka nyumbani. Utakuwa unasikia kwa wengine. Ukarimu ni sehemu ya baraka. Nikwambie, kwenye ukarimu Mungu ndipo anampima mtu kwamba huyu kwa kweli ni mwaminifu wangu. Ukarimu unalipa. Na ili maombi yako yajibiwe, ondoa roho ya unyimivu. Toa. Jirani yako analala njaa, unamwangalia. Sikiliza, wewe wajali, maana kuna maswali yanakuja, utaulizwa. Ninakumbuka katika kitabu cha, naomba tusome. Msomaji wangu hayupo, kalala. Kalala huyu. Mathayo 25 na lile fungu la 31 anasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkaja kuniona. Ndipo mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulikuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme awaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Halo.
Yes.
Wewe unaweza ukaona ni kichaa anakuja anatembea uchi, unaanza kumcheka. Badala ya kutafakari mpatie nguo, ni jirani yako, wajane hawana msaada. Unawaangalia watu wanalala njaa. Sikia, wale wanaotenda mapenzi ya Baba, yeye anaporejea anasema, njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ndiposa atawaambia, maana nalikuwa na njaa mkanilisha, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa uchi mkanivika. Yupo mjane anatembea uchi, yupo mtoto yatima anatembea uchi, yupo anayeteseka ukamhudumia. Ndiposa watamuuliza wenye haki, Baba, ni lini ulitembea uchi tukakuvika? Ni lini tulikukaribisha nyumbani? Na ni lini ulikuwa na njaa tukakupa chakula? Ndiposa Yesu atawajibu, kadiri mlivyowatendea hao walio wadogo, mlinitendea mimi.
Sikiliza mpendwa, unaishi na jamii inayokuzunguka. Ni mara ngapi unawatendea wengine mema? Ni mara ngapi unawajali wajane? Ni mara ngapi unathamini uhai wa mtu mwingine? Kadiri unavyotenda, Yesu anaona. Halo, utasemaje unampenda Mungu wa mbinguni ikiwa yule unayeishi naye jirani yako haumpendi? Onesha upendo kwa yule unayeishi naye, ndiposa utasema unampenda Baba. Anasema na wale ambao atabagua. Yesu anapokuja, ile somo ni pana na lifupisha. Anasema Yesu atakapokuja atabagua kondoo na nini, kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na nini na mbuzi. Kondoo watakuwa mkono wa kuume wanyenyekevu, na mbuzi mkono wa kushoto. Nadhani unafahamu mbuzi ni wakorofi. Atawaweka mkono wa kushoto, na ndiposa hao walioko mkono wa kushoto atawaambia ondokeni kwangu. Sikiliza fungu hili, fungu la 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele alioweka tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyowatendea mmoja wapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Wale wanaoyatenda yaliyo mapenzi ya Baba wataingia katika ufalme uliowekewa tayari kwa ajili ya watakatifu. Ndiposa wale watendao uovu wao wataingia kwenye adhabu ya milele. Sikia, mwambie jirani, wewe utakuwa upande gani? Mwambie ukarimu unalipa. Wengi watalia, wengi watalia, ndiposa watalia. Anasema watalia na kusaga meno. Watalia na kusaga meno, ndipo watasema, Baba, nilitoa zaka. Naam, uliitoa, lakini hukuitoa kwa uaminifu. Ndiposa watasema, Baba, niliimba. Ndiyo, uliimba, lakini bado hukuwahudumia wengine. Wapo watu ambao hawajali watoto yatima, wajane. Anasema dini iliyo safi ni kuwajali yatima, wajane, wasiojiweza na kuwasogeza karibu na msalaba wa Kristo. Huwezi kumhubiria mtu ni mhitaji, unamwangalia tu. Na ndio maana tumesema utabonyeka turuka tulobona kinjira. Usipoona kanakotoka utaona kanakofanyaje, kanakoingia. Nakumbuka ilikuwa kwenye likizo ya mwezi wa 3, nilikuwa Mwakitolio. Baada ya ile namaliza tu mitihani, mchungaji wa mtaa huo akanitumia nauli chapu, sema njoo ufanye uamsho kwangu. Nimefika pale nikahudumu kanisa moja la Nyaligongo. Wangapi wanalifahamu? Punga mikono juu. Barikiwa wapo Nyaligongo pale nimehudumu. Yupo mama mjane, nilipotoa kisa akasema baba yangu alishafariki, mama mzazi naye alikuwa ni muuza pombe na ndiye amenisomesha kwa kuhangaika, ameshazeeka sasa. Maana mimi ni mtoto wa tano, tuko watoto na sasa mtoto wa tano ninalingana hivi, si mama amezeeka. Mama naye nimemtoa Kigoma, yuko kwangu hapo Mpomvu. Kwa nimejenga hapo. Sasa kaambia wote wamekuja kunitegemea. Kaka yangu naye kule wamemfanyia fitina, amelima shamba la nusu heka, nyanya zimekubali. Wivu wa watu, wakaenda kuzikatakata nyanya, zimekaribia kuiva. Kigoma watu wenye roho mbaya. Kaambia kaka, kama wana, maana baba baada ya kufa mimi ndo nikabaki. Yaani baba, wazazi wanawatambua watoto wao. Baba alikuwa akitamka, wewe ni kifu ndio tabaki kuwa nyota ya familia. Na kweli wazazi, tambua mwanao unayemlea. Na mimi ndo nilifanikiwa kwenda sekondari.
Dada, wengine wote ni dada zangu waliolewa hivi. Mimi ndo nikabaki kinara. Ikabidi mwambie kaka toka, utakufa, maana nilishahamia Geita sasa. Kama umeanza kukata nyanya hamia huku. Wote wakaja kunisunga mimi, wananifuata mimi. Wamenifuata Mungu na ndio ananiita kwenda chuo. Na nawahudumie. Nikawa natoa kisa kwamba Mungu anajali na anajua kutunza. Mama alikuwa mza pombe na ugoro. Lakini alivyoona namna Mungu alivyonitendea makubwa na nikapona, na akashangaa Bwana akaniwezesha nikafunga harusi kubwa. Na marehemu baba yangu kabla hajafariki alikuja kushuhudia harusi yangu. Akasema huyo Mungu wako ipo siku nitamwabudu. Halo. Na cha kushangaa na mdogo wangu yupo kwa kunifuata mara ya pili, naye nikamwozesha 2019 vile. Ya, kafunga harusi kubwa tu. Watu jamii wakafanya sehemu funga harusi. Wote wako wananitazama mimi. Nikiwa natoa kisa kwamba Mungu anajali. Kasema nimeenda chuo hakuna anayenisomesha. Mimi ndio baba na ndio mama ninayehudumia familia na kusoma. Yule mama mchana alitoa machozi. Baadaye namaliza huduma ananifuata, mama mwanangu njoo. Kwa chuoni nana nakulipia ada? Nikamwambia mama sina kabisa. Akasema sasa siku ya kuondoka nione. Siku naondoka yule mama mjane anahesabu laki. Nikaikataa mara ya kwanza. Mama hapana. Wewe mimi ndio wa kukuhudumia. Wewe si ni mjane. Sio unipe wewe hela. Shika mwanangu hii. Ikakusaidia kwenye masomo yako katoe ada. Nikakataa. Yule mama kalia akasema mwanangu kwa nini nakupa unakataa? Roho inanisukuma chukua. Nikachukua hiyo pesa. Nikamuombea, mimi nikaondoka. Kaelekea Bariadi Kidinda. Wangapi wanafahamu Kidinda? Bariadi, ya, yupo mama. Kaenda kwa huduma wiki nzima. Kukutana na mwanafunzi ambaye hajafanya mtihani. Mimi nimefanikiwa kufanya mtihani na nimekuja likizo. Yeye hakufanya mtihani. Na chuoni huwa kuna special, kuna mitihani ile ya wale ambao wamekuwa mahali. Sasa usiku nikajaribiwa na Mungu. Sana. Naambiwa mwanangu, hiyo laki uliyopewa naomba mpatie Enoch Ndama akafanya mtihani. Kaambia Mungu, si unajua nimepewa hii ada kabisa ya kulipia ada ya semesta ya pili. Nianzie, mpatie hiyo hela. Nitakufanyia mambo makubwa. Na mimi sipingane na roho. Niliamka saa 8 huo, nipiga magoti nasema Baba, asante. Tambua mke wangu anasema huko nimeisha omba mama jinyime. Maana ukipewa pesa usibadili matumizi. Nilipewa ada hapa hii siwezi kumtumia atumie huko. No. Sikiliza. Ile laki niliichomoa nikaiweka pembeni. Saa 10 tulikuwa tunajiamka tuna maombi, afu tunajiandaa kwenye maombi saa 11. Nikawaamsha tuko wachungaji wanafunzi wanne. Kaambia jamani, usiku nimejaribiwa kama Ibrahim. Bwana amenena nami, laki niliyopewa na mama mjane nimpatie huyo rafiki akafanyia mtihani. Amen. Nimeambiwa Bwana atafanya makubwa kwangu. Yule jamaa anatetemeka, anahesabiwa 100,000. Mwanafunzi mwenzako anakupa laki. Yeye mwenyewe hana. Naelewa sina hata chochote. Nikachomoa ile laki niliyopewa na mama mjane, nikampatia. Nikapiga magoti nikasema niombee, Bwana atafanya. Tumemaliza lile chuma, tukapewa nauli ya kurudi. Nikarudi kwangu, nikarudi kwenye kituo Mwakitolio tena. Maana ule mtaa ulinipenda ikawa ni wa kurotate, natoka kanisa hili naenda hili, natoka hili naenda hili. Ndiposa siku ya kwanza Jumatatu, Jumanne napigiwa simu na baba mmoja. Mchungaji, naam, habari ya uzima, salama. Tukutumie pesa kwenye simu gani? Sema pesa gani? Ya vitabu. Kwani ulichukua kitabu? Nilikuwa na vitabu sasa. Sasa tutachukua kitabu, tunataka tukutumie pesa. Tuliona unafanya kazi nzuri, tulikuomba mahubiri yako, ukasema huna cha kuhifadhia. Tunataka tukupatie laptop ya kutunzia mahubiri yako. Halo. Hii hapa. Halo. Mpya. Sikiliza. 100,000. Bwana ni mwaminifu. Nilishangaa Jumanne natumiwa 400,000 cash. Namba tumeni kwenye simu hiyo hiyo 400,000. Unajua nilianza kushangaa. Kasema Mungu alichoahidi ya kwamba nitoe, yeye atafanya makubwa kwangu. Nikaanza kushangaa.
Haijakaa sawa, wanapigiwa simu chuoni. Omba Mungu na mshukuru David Mbaga. Wangapi wanamjua Pastor Mbaga? David Mbaga amekutumia 315,000 kwenye ada. Nikasema wewe Mungu, acha nikujue wewe baba. Unajua kuomba unagaragara. Niliomba ninagaragara na msifu Mungu. Nikasema ningeng'ang'ania ile laki kwamba ni ada, unaona? Imeingia 700,000 kwa wakati sasa. 400,000 ya laptop. Ada 300,000 zimeingia. Haijakaa sawa. Nikapiga simu, nahitaji Geita, unitafutie laptop nzuri. Mzee wa kanisa Mwanza sema laptop zipo za 800,000, 600,000, deli ziko vizuri. Akasema sasa hapa nimepewa 400,000. Akasema okay, umepewa na watu baka eh. Kama wamekupatia watu wasiokufahamu 400,000, na mimi nakuongezea na kuchukulia 600,000. Nikachukuliwa 600,000. Sasa fikiria, nimetoa laki, nimeingiza kwa muda mfupi 900,000. 600,000 ada nimelipiwa, kabaki kidogo ya kwenda kumalizia. Ukarimu unalipa.
Amina.
Hili somo jifunze, haijalishi hauna mtu anakuomba, toa, Bwana atairejesha pale. Na usitoe kwa kinyongo, toa kwa moyo mweupe. Mimi nilikuwa nikifuatwa pale chuoni, watu wanalala njaa. Yaani unashtukia hadi dagaa zimeisha, huna hata senti. Unafanyaje? Walioenda kwa kuambia kwa tutakutumia ukishafika kule, hakuna. Wananifuata, wanashangaa, mimi siko ndani hata ya magumu kiasi. Mimi naendelea kumshukuru Mungu. Ndiposa nafuatwa, omba Mungu, nimelala njaa. Mimi najua nimebaki na shilingi 5,000, nachukua nampa. Kitendo cha kuitoa ile unaona shangaa. 30,000. Mchungaji, tumekutumia hiyo ya matumizi. Haleluya Bwana. Haleluya. Sikia, unapotoa ni mlango wa kubarikiwa.
Amina.
Huwezi ukawa unaomba tu, wewe unaomba tu lakini hautoi. Haijalishi una magumu kiasi gani. Toa.
Amina.
Ni sehemu ya baraka na maombi yako yatajibiwa haraka. Wakawa anasema jamaa ana maombi. Nikatenga chumba cha faragha kwenye ghorofa fulani. Kasema jamaa amefungua kanisa, utafeli, unakalia maombi yako. Nikamwambia Mungu wangu hajawahi kudhihakiwa. Nikapanda kwenye jukwaa, kwenye ghorofa langu huku. Nikamwambia Mungu, uwasamehe hawajui walitendao. Uaibishe. Mtihani ulivyokuja, niliwatwanga. Yaani nikapiga A zangu na B, hakuna hata C hata moja. Wale ambao wamejifanya wengine wameenda hadi Bugema kusoma, nimewapiga fimbo. Matokeo yako hivi. Wakaaibika. Ikabidi saa wengine wamekosa ile ada. Aliyekuja ni muombee, wote walipata ada. Ila wale wenye dharau hawakufanya mitihani. Semista hii ya pili ambayo tumemaliza, wengi walishika adabu kwa sababu jamaa anaye Mungu. Kuwa na Mungu, tembea na Mungu, kubali kuisikia sauti yake. Kila anachokuambia kisikilize. Sauti ya kwanza ni ya Mungu. Huoni unataka kwenda, ukitaka kutenda jambo ambalo sio nzuri, Roho wa Mungu ananena, ila hii ni dhambi. Huo ni Roho wa Mungu. Fuatilia sauti ya kwanza. Wengi wetu tunatembea hatujui kuitambua sauti ya Mungu. Mwambie Mungu, nipatie namna ya kuitambua sauti yako. Hata wanaoenda kuzini, Roho wa Mungu ananena nao, ila ni dhambi. Sema tu anapuuza sauti ya kwanza. Sikiliza, Mungu anahitaji kuona uaminifu wako ukiwa karibu na watu wengine. Yeye mwenyewe anatukirimu kila wakati. Baba mmoja aliomba kwa muda mrefu, anasema Yesu, ninahitaji nikuone, ninahitaji Yesu nikuone. Yule baba akaahidiwa na Yesu, tarehe fulani nitakuja unione. Baba wa watu alikuwa hana hata sofa, akaazima sofa akapaki ndani, akaazima vikombe vizuri, akaazima na hotpot nzuri, akaweka vizuri, akanunua samaki akaweka vizuri, akaenda akanunua na kuku akaweka vizuri. Yule baba ndiposa anajiandaa kumpokea Yesu. Watoto siku hiyo anawaambia nendeni mkachezee huku mtachafua meza ina metameta. Alimwambia mida ya saa 6 utaniona.
Ndiposa ilivyofika saa 5 baba akatoka nje. Kila dakika ni kwamba anaelaguza hivi, anaangaza angaza, anakuja saa ngapi? Sikiliza we, yule baba amengoja. Saa 6 ilivyokaribia akaona babu kikongwe anatembea na fimbo, fimbo kuja babu na kafimbo. Alipofika pale nyumbani anabisha hodi, anatetemeka, hodi hodi, naomba mnisaidie maji ya kunywa. Anaita mke wake. Huyo babu amefika kakana kwenye sofa, toka, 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 unachafua, unachafua kwa wageni. Babu wa watu akatolewa nje. Jamani, ni nani? Nina kiu. Yule babu anamwambia mke wake, hivi vikombe hakuna, kamletee kwenye ruganza. Wangapi wanajua ruganza? Mikono juu, ruganza. Jamani, wanachukua nani kibuyu, wanakikata katikati, unakuta iko hivi. Tumeshakijua, najua mnajua kwa kabila zenu. Punga mkono wanaojua sasa ruganza. Anaenda kuletewa babu kwenye ruganza maji. Babu wa watu eti vikombe atavichafua. Nina njaa, sema chakula kilichopo ni cha wageni, cha mgeni. Yule babu akasema asante, akaondoka. Yule baba alipoingia ndani, anaangaza yule babu amepita wapi? Haonekani. Shapotea. Alisubiri Yesu anakuja, hakuona. Akasubiri, hakuona. Ndiposa akafunga siku 3. Anamlilia Mungu, nilikosa wapi? Alimwambia, nilikuja ulinifukuza, haukunijali. Usizani Yesu atakuja ni wa namna gani. Yesu anaweza kuja akiwa kichaa, ukazani ni kichaa, kumbe anasema na wewe. Yesu anaweza kaja ni mtu muhitaji ambaye unamuona, unamwangalia, anakuja kwa njia mbalimbali. Hudumia wanaokuzunguka, maana unaweza kuhudumia Yesu pasipo kujua.
Amina. Amina.
Wale watu walilia, walilia. Kwa nini walimfukuza mzee yule? Katika maisha yako tafakari, ni wangapi umeshindwa kuwahudumia na una hela zako, lakini bado huoni kujali. Sikia, wengi walioniahidi matajiri kwamba nitakusomesha, nilikuja kutumiwa hela na mkata mkaa. Mkata nini? Mama wa watu anaenda kukata, anachimba visiki, anajinyima na kutumia 70, lakini tajiri hata 100 hakutumia. Watu wanajali wasio na chochote. Na nikwambie, Bwana anasema mama yule mjane aliyetoa senti alibarikiwa kuliko kawaida. Kile kidogo ulicho nacho shiriki na baraka na watu wengine. Naona hitaji la mwingine ni la kwako, Bwana hatakupungukia. Simameni.